ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Sasa mmezungumza tauhid, nataka nigusie kidogo na upande wa pili huko kwenye shirki, sababu haitoshelezi mtu kuifahamu tauhid, bali faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, lazima upande wa pili pia ujue hii shirki ni kitu gani ili ujiepushe nayo. Na siku zote asiyejua hatari aweza kuingia ndani ya ile hatari bila yeye kujua kwa kwenye hatari. Na ndio maana katika sehemu za hatari tuwekewa ilani, kuna hatari hapa ili usiingie, sio? Lakini kama ukuwekewa ile ilani waweza kuingia hujui. Kaifa yattaqi man la yadri ma yuttaqa, vipi ataweza mtu kujikinga na kitu na hajui kile kitu ambacho takana mtu ajikinge nacho? Sasa shirki ni nini? Ashirku huwa taswiyatu ghairi llahi billah fi shay'in min khasa'is llah. Shirki ni kumweka sawa asiyekuwa Allah ukamweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kila jambo ambalo ni lake yeye Allah ukalichukua ukalipeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umefanya shirki. Nitaanza na mifano ya wazi sana. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba. Sifa ya kuumba ni yake yeye peke yake. Akaja mtu akasema a, na kuna mwingine pia aumba pamoja na Allah. Itakuwa kile kinachomhusu Allah amempelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii itaitwa nini? Shirki. Na ndiyo maana ibada yoyote ukampelekea asiyekuwa Allah, waambiwe umefanya nini? Shirki. Kwa nini? Sababu ibada ni haki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa mmefahamu shirki. Kwa hiyo chochote kile ambacho hiki chamhusu Allah usikipeleke kwa asiyekuwa Allah. Waliyadhu billah, watu wa motoni watakapoingizwa motoni, katika majuto yao Allah asema watakuwa wakisema qalu tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wallahi sisi tulikuwa katika upotofu wa wazi. Wawaambia wale waliokuwa wakiwaabudu, idh nusawikum birabbil alamin, pale tulipowasawazisheni nyinyi na Mola mlezi wa walimwengu wote. Wakakubali kuwa wao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaweka sawa wasiokuwa Allah, wakawafanya ni sawa na Allah. Kwa hiyo kwa mfano ibada ya dua, ukaichukua ibada ya dua ambayo atakikana apelekewe Allah peke yake, naweza kusema hakuna ibada ambayo imezungumzwa sana katika Qur'an na kukatazwa shirki sana katika ibada kama hiyo, kama ibada ya dua. Imezungumzwa sana kwa sababu ndiyo tatizo kubwa ambalo wanalo washirikina. Hata wakati wa Makuraishi walikuwa wakiwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini itasikitisha upatikane Muislamu hujui wewe kuwa hii dua ni ibada na kuwa haifai kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwona mtu ile dua enda kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kitambo kulitokea bwana mmoja akasema yeye ataka dalili ya wazi kuwa haifai kuomba maiti. Simlisikia jirani zenu si mbali. So mimi nitaka dalili bwana inaosema kuwa haifai kuomba maiti. Wajua shida ya hao wanaofanya shirki kama hizi, yeye ataka kwa mfano watu wa bid'a, afanya bid'a fulani, yeye ata akwambia nataka hii bid'a ninayoifanya iwe intajwa kwenye hadithi. Utaleta kazi wewe, maana mwazua kila siku nyinyi. Nyinyi kila siku mwazua. Sasa tutafute hadithi kila siku. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami'ul kalim, bimaana aweza kuzungumza neno ukaliona fupi hivi, lakini limebeba maana kubwa pana sana. Alivyosema kullu bid'atin dalala, Ikatosheleza ndani kuingia kila aina ya bid'a mnaoifanya, uzushi katika dini. Kwa hili neno moja likaingia kila kitu hapa ndani, pakaingia kitu. Na katika mambo ya ajabu ni wachekeshe hawa jamaa wakiambiwa tauhidi iko katika vigawanyo vitatu, wasema lete aya ama hadithi inayosema kuwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu. Lakini ukija kwenye bid'a, kwa bid'a ziko aina mbili. Yeye bid'a ziko aina mbili. Ha, wewe lete aya ama hadithi inayosema bid'a ziko aina mbili, hasan na sayyi. Lete aya ama hadithi. Muona wana nyuso mbili mbili. Wakati hili la kwanza lina dalili, hili la pili halina dalili. Lakini jamaa hutaka dalili katika mambo ambayo yako wazi. Kwa mfano katika hili jambo la dua, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nahl aya 20 asema walladhina yad'una min dunillah, walladhina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sawa. Na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawaumbi chochote, hata mdudu nzi pia, kama ilivyokuja katika suratul Hajj, bali wao ndio wanaoumbwa. Nitawaeleza tafsiri yake. Walladhina ya'buduhumul mushrikuna min dunillah, maana yake ni wale wanaowaabudu hawa washirikina pasi na Allah, la yakhluquna shay'an walau kana qalilan, hawawezi kuumba chochote hata kikiwa ni kichache kidogo. Waman abaduhum min dunillah hum alladhina yasna'unahum, na wale wanaoabudu wao pasi na Allah ni wao ndio wamewatengeza wenyewe, yani yale masanamu wametengeza wao. Fakaifa ya'buduna min dunillah ma yasna'unahu biaidihim min al-asnam, vipi wataabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vile wanavyovitengeza kwa mikono yao wenyewe katika masanamu? Yani ushamuona mtu mjinga zaidi ya yule ambaye amekaa mwenyewe na jiwe ama amekaa mwenyewe na gogo la mti, kisha chonga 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 chonga, akimaliza kuchonga aliweka mbele yake buru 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 buru, aomba. Vipi wewe? Si gogo ili wewe ndio ulichonga? Vipi waliabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini hapa mbele hapa Allah katika aya inayofuata akasema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala ametaja nini hapa? Asema walladhina ya'buduna min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Ni maiti hao, hawako hai. Kwa hapa katika hii aya ikathibitisha kumbe pia wale walikuwa wakiabudu nani? Maiti. Ama mjaelewa? Sasa mbona sisi tusema waabudu masanamu? Sasa sikilizeni yaja vipi? Wale waliokuwa wakiabudu masanamu walikuwa wakiitakidi kwa yule sanamu ni sura ya mtu mwema, ni sura ya mtu mwema, na nitatoa ushahidi katika Qur'an na maneno ya wafasiri. Lakini wakaitengeneza katika sura ya sanamu ili wamkumbuke yule wanayemwabudu, kupitia kwake wafike kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema afara'aytumul lata wal uzza wa manata athalithata al ukhra. Ukiangalia maana afara'aytumul lata, huyu Lata huyu wataja wafasiri kuwa alikuwa ni mtu yaluttu sawiq lilhujjaj, akiwatengenezea chakula kitamu chatengenezwa na tende na unga na zabibu na nini, atengeneza chakula kwa ajili ya mahujaji wanapokuja kuhiji pale Makka. Alipokufa huyu bwana, wakatengeneza sanamu katika sura yake, kisha wakawa waabudu kupitia kwake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuhusu Nuh alayhi salatu wassalam na watu wake, Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hii ni miungu mingapi? Mitano walikuwa wakiabudu, tena wakihusiana, msiiwache kuabudu miungu yenu hii. Ukirejea utakuta haulai rijalun salihun matu, hawa ni watu wema wote, walikufa watu wema. Fasawaruhum, kisha wakachora wakatengeneza masanamu katika sura zao. Waakafa almushrikuna ala quburihim, kisha wale washirikina wakafanya itikafu katika makaburi yao, wametengezea masanamu. Na aina hii ya shirki hii asli yake imetokamana na kufanya ghulu kwa watu wema. Sasa hawa ni watu wema, Waddan, Suwa'an, Yaghutha, Yauqa, Nasra, watu wema. Kwa maneno ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu fi al-Bukhari, kuwa ni majina ya watu wema, walipokufa walihuzunika sana watu wa Nuh. Sheitan akawaambia kuwa tengenezeni masanamu katika sura ili muwakumbuke na nyinyi mufanye wema kama walivyofanya wale wema. Hii ndio ilikuwa mwanzo planning, lakini shetani wana mbali sana. Shetani alikuwa amelenga kizazi kitakachokuja. Hatta idha halaka haulai, wale waliotengeneza yale masanamu wajua malengo yao, walipoondoka wadarasa alilm. Ibn Abbas asema ilmu ikapotea, bimaana ya kuambia kwa hao bwana hawaabudiwi, hao ni jamaa tu walikuwepo na sisi hapa, walikuwa watu wema, tumetengeza ukumbusho. Sheitan akawajilia kizazi kinachofuata akawaambia, mwajua ilikuwa jamaa zenu hawaombi isipokuwa kupitia kwa hawa. Sasa na si hao tu, na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya za suratu Saffat akimzungumzia Ilyas kuwa aliwaambia watu wake, atad'una ba'lan watadharuna ahsana alkhaliqin Allah rabbakum wa rabb abaikum alawwalin. Huyu Ba'la walikuwa wakimwabudu wale watu wake, wasema kanat imra'a saliha, alikuwa ni mwanamke mwema, yaabudunaha, walikuwa wakimwabudu. Katengeza sanamu la huyo mwanamke mwema huyo aliyekuwa kabla hapo. Kwa tufahamu kumbe kwa hii aya suratul Nahl hapa yatujuza kuwa yale masanamu aliyoyatengeza washirikina ni katika sura za maiti. Ndio maana Allah akasema amwatun. Kwani sanamu usifika maiti ama iko hai? La, ni binadamu na wale walio hai walio na roho. Kwa hiyo wale walikuwa pia wakiomba kupitia maiti, lakini wao wakatengeza nini? Sanamu. Sasa hawa jamaa wakaenda kwenye kaburi moja kwa moja, sababu wakitengeneza sanamu watajulikana. Lakini tuwaambieni hivi, kwani kaburi haliwezi kuwa ni kama sanamu? Haiwezekani. Yawezekana. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema katika dua aliyojiombea kabla ya kufa, alisema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah usijalie kaburi langu kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Umeelewa hapa? Kwa kaburi kumbe laweza kuwa sanamu. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asijalie kaburi lake kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa, kwa sababu walikuwepo huko nyuma ambao pia wamefanya makaburi kuwa ni masanamu wakayaabudu. Kwa ukienda leo kwenye kaburi ukaomba kupitia yule maiti, wewe tayari umelichukulia lile kaburi kama Lata na Uzza na Manata, Waddan wa Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, ndio hivyo. Au pengine labda uulize swali ili mnielewe vizuri. Kwa mfano, ametokea mtu leo akasema mimi ninachoka bwana, huku kwenu si ndio majina ya huku sio? Kila siku naomba kupitia Mborali bwana, naomba kupitia sijui sharifu fulani, mimi nataka hao Waddan na Suwa'an na Yaghutha na wa Yauqa wa Nasra, si watu wema? Tena ni watu wema kwa nasban, si watu wema wa kubahatisha. Kuna wengine bwana watungiwa tu hivi. Nikiwauliza nani ajua Tarehe ya yule alizikwa Mackinnon Road pale, nani amjua? Shah Baghali Shah, wewe mjua Baghali Shah? Ni visa tu vyatungwa pale. Utapata kuna wale watu wako pale, ukifika pale kwambia huyu alikuwa walii mkubwa, afanya nini? Ana karamat bwana. Maana jamaa hawa mimi naita ushaqul karamat, ni watu wapenda zile karamat za lazima lazima, makarama bwana. Hatukatai kuna karamati, usilazimishe. Na ndio maana mkaanza kuleta karamati zingine kama hazieleweki, kama Ahmad al-Badawi, wale wafuasi wake, kuna mmoja azungumza asema alivyofariki, walivyokuja wale watu watakao kumuosha wale, aliwaambia ngojeni, ankufa huyo. Wallahi wasema hivyo, akasimama akaenda akaoga mwenyewe. Alipomaliza kuoga akarudi akalala, akasema sasa nifungeni sanda tu. Basi walikuwa wale awamu kweli wale. Huyo alikuwa hajafa. Na mimi nafikiria alikuwa Abu Aglen, yani alikuwa nchizi labda hana akili, nakufa jamaa, hajafa huyo. Vipi wewe utasema naenda kumvika sanda mtu alikwenda kuoga mwenyewe akarudi kisha kwambia sasa fungeni sanda? Akili yenu mzima. Sasa kuna mambo mengine mwayazungumza yani kupita mipaka. Sasa salala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameoshwa, lakini ile ghuluu waliokuwa nayo. Sasa kuna vitu vingine wale wenye akili wasema ngoja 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 taratibu bwana, irham ugulana shويه kile kidogo, ni tuone huruma hizi akili zetu. Kuna mambo mengine bwana kidogo jamaa tumpita hapa, wallahi alazim. Wengine wasema kuna mambo akizungumza jamaa wengine wasema hapa mimi sikubaliani na wewe hapa, na shekhe wake mimi hapa sikubali. Wakubali lipi wewe? Yani maana yake kuna mengine waweza kunidanganya, mengine kidogo haya ni extreme, umefika mbali. Sasa kutokea mtu aseme mimi sitaki, maana yake hao jamaa watudanganya sana, mimi nataka kuomba kupitia Waddan na Suwa'an na Yauqa wa Nasra, sikutawasali kupitia kwao. Kwa mfano sasa swali langu la jawabu, kwa mfano mtu akatokea akasema mimi kuomba kwangu nitapitia kwa wale, atakuwa ni mushrik huyo ama muislamu? Mimi naulize swali, mkisema atakuwa ni mushrik, basi hakuna tofauti na kile mnachokifanya nyinyi. Sasa nyinyi mwapitia kwa watu wema na yeye pia apitia kwa watu wema, tena wale watu wema kwa nas Qur'ani imewataja kwa majina bwana. Qur'ani imewataja kuwa ni watu wema. Nyinyi wenu bahatisha bahatisha, hatujui, maanake hukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, hawa hatuna uhakika. Sasa ukiniambia mimi ni mushrik, na wewe unayemwabudu Ahmad al-Badawi, na wewe unayemwabudu Jailani, na wewe unayemwabudu fulani na Allan, tukwambie nini? Asema wewe ufanye shirki wewe, sawa, manake watawassal wewe, sawa. Kwa hivyo alikuwa Nuh afanya kazi ya bure miaka 950 aenda kupigana watu walikuwa kwenye tauhid. Sio fahamu. Mimi huambia watu haya ni katika masuala ambayo hayajibiki. Ukijibu hivi ushaingia kikangoni, ukijibu hivi ushaingia kikangoni. Si uache basi, muombe Allah peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Msiwakatishe watu tamaa mkamwambia ati wewe kwa sababu una madhambi basi dua yako haikubaliwi. Kwa misingi ipi? Nani aliyesema hayo? Wacha mimi na wewe ambao ni Waislamu. Washirikina Allah akiwazungumza asema fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wakiingia kwenye vyombo vya bahari. Nitawafundisha nini watu wa Amu kuhusu vyombo vya bahari? Sisi kule tupanda magari na matuktuk, hapa kwenda hivi boti, kwenda hivi boti. Nitawafundisha nini nyinyi? Wakiingia baharini kule wakatikiswa kisawasawa na mawimbi, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, wasahau miungu yote ile wanaoabudu pasi na Allah. Na katika suratul Isra, dhalla man tad'una illa iyyah, wapotea katika akili zao wote wanaoomba pasi na Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema falamma najahum ila albar, maana yake nini? Anapowaokoa akawafikisha nchi kavu kule, idhahum Yushrikun, warudi kule kule kwenye shirki. Kwa hiyo Allah aliwakubalia dua zao hao washirikina walipokuwa na ikhlas kule ndani. Sasa vipi umwambia Muislamu kuwa wewe dua yako haiwezi kukubaliwa wewe? Tena mtisha, ili nje ninunue kwako dua. Mbona wewe unataka kuingilia baina yangu na Mola wangu bwana? Yani mimi dua yangu nikiomba sikubaliwi. Basi mtume wangu sallallahu alayhi wasallam aniambia hivi, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Mbona hakutuambia muombe kupitia kwa fulani na alani? Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Sasa leo imekuwa nkituko jamani, na vita vingi kwa sababu ya sisi kuwaambia watu idha sa'alta fas'alillah. Si haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuonyesheni wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza watu kwa mkiomba pitieni kwa fulani. Bali sisi tuwaona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sisi kuomba tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na yoyote mwingine. Na mifano mingi sana, lakini naona nimezungumza sana, ilikuwa ni kalima tu, lakini nikizungumza tauhid na shirki maneno yavutika sana, yavutika ni mengi, na naweza kuwahimiza ndugu zangu katika kuifahamu tauhid na shirki. Miongoni mwa vitabu vizuri sana kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Hiki kitabu wallahi al-Imam al-Mujaddid wufiqa, pamoja na kuwa ndio kitabu cha kwanza alichokiandika akiwa kijana mdogo sana rahmatullah alayhi. Nenda pale, pengine mtu haya bwana mwageuzwa mawahabi sasa, mwambie mwende mkasome. Nenda kakisome bab kadha wa kadha wa qawli llahi ta'ala kadha wa qawli llahi ta'ala kadha wa qawli llahi ta'ala. Ndani yake mwanzo mpaka mwisho utakuta aya, ahadith na maneno ya salaf ndani ya kitabu kizima, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila mlango chini yake utakuta dalili. Amezungumza mambo mengi muhimu sana kwa Muislamu kuyajua. Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqu Allahi ala al-abid, kitabu kizuri sana. Tukisema hapa tutazungumza kuhusu tauhid, ni mada pana sana. Tukipiga mifano ya shirki ni mada pana sana, lakini tukumbushana na tuyagusia gusia yale ambayo pengine yameenea zaidi katika mujtama ambao sisi tuishi. Lakini wallahi mujtama wetu unahitaji kufundishwa sana tauhid katika khutba za Jumaa. Wakumbushwe watu sana kuhusu tauhid, tuwaregeshe watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwalinganie watu waelekeze ibada zao zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi wasikilizaji pia tusichoke kusikia neno tauhid katika masikio yetu. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waumini katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu aminu billah. Hapa hapa sema ya alladhina amanu, kisha hapa hapa sema aminu billah. Kwa nini? Kwa sababu imani yataka tajdid kila wakati, tauhid yataka na kukumbushwa kila wakati. Ukikumbushwa tauhid kila wakati utakuwa macho, hukubali wewe kuteleza teleza katika ushirikina. Ndio pale ukiambiwa kitu kidogo tu, hebu ngoja niulize, mbona kichantia wasiwasi hiki, mbona kimekaa kaa kama hakiko sawa? Sasa ukifikia hapo uko kwenye kheri kubwa sana, wallahi kwenye kheri kubwa sana. Kuna mambo mimi naweza kupiga mfano watu wayafanya wayaona madogo tu, kumbe waingia katika ushirikina. Mtoto anapozaliwa, hamjaona akina mama wakiwapaka mashizi hapa nyuso, mwaitikia hivi kwa sababu hata kwenu kafanyika, nyote mwajua. Ni kweli si kweli? Mshauliza kwa nini wafanye hivi? Mbona mtoto mchanga uende kwa mtie mashizi, sijipake wewe mwanzo? Mbona wewe hujipaki mashizi ukatoka nayo? Ha? Wasemaje? Wamtia ila ili asipate hasad. Ndo naja hapo sasa. Mfahamu? Hakuna tofauti baina ya kupaka mashizi na kuvaa irizi. Lengo lile lile.
Kwa aona akimpaka yale mashizi, mashizi jamani ya sufuria lilopikiwa mtuzi, yale mashizi yatamzuia mtoto wako asipate hasad. Akili hii toka wapi? Simuona watu wanavyoingia kwenye ushirikina, kuchukulia kile ambacho si sababu kuwa ni sababu, ni shirkun asghar. Na mtu akiitakidi kuwa hii kufanya hivi yenyewe ndio inaozuia, si Allah, ataingia kwenye shirkun akbar mukhrijun min alislam. Watu waona kitu kidogo kama mashizi tu hapa kwa hivi, lakini angalia, niwapeni mfano. Kwa nini watu wameingia katika haya mambo? Sababu ya kutoifahamu tauhid. Wa ila mpake mashizi, mpake poda, mpake, haizuii chochote shekhe, haizuii chochote. Lakini wasema ukimpaka hivi watu watamuona ni hayuko sawa na nini, ili wasimpige jicho. Si kweli, si kweli. Sasa turudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akifanya vipi katika kuwaombea hifadhi wajukuu wake? Anatufundisha, uidhukuma bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Akatufundisha Mtume sana watoto wetu tuwahifadhi vipi kwa maneno ya Allah. Tuawacha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, twenda tafuta mashizi. Ah jamaa, ama mtu ende mwenyewe tipwa tipwa mpaka kwenye duka la kuuza vitambara nini, anunua uzi bwana, au nunua shilingi 20, shilingi 30, kisha rudi nyumbani atengeza uzi au uvaa mkononi. Ha, huo na nini? Wanzuia mimi na jito baya, uzi wa shilingi 20. Wewe una wazimu wewe? Akili yako fanya kazi jamaa. Uzi wa shilingi 20 utakuzuia wewe na jicho usikupate na hasad. Lakini yote haya yamekuja kwa sababu ya watu kutokumbushwa tauhid. Kuna haja kubwa ya kukumbusha, hasa upande wa kina mama maskini hawafikiwi wao na mengi ambayo yawafikia wanaume. Sisi tuhudhuria misikitini, pengine kuna madarasa na nini, tusiwasahau akina mama. Wallahi mara nyingi sana wachezewa na hawa watu wanaowaita katika shirki hizi. Wewe angalia mwanamke maskini akifiliwa na mume wake tu, mpaka sio singekufa mimi, manake atapewa mambo pale. Wajua wewe haufai kuoga sijui mpaka lini wewe, kunani tena, nywele hufai kuziosha mpaka sijui baada ya siku 40, atanuka mfu huyu. Tena wewe hufai kuangalia kioo, yani utafikiri uko kwa mganga. Apewa masharti ambayo hayamo katika dini ya Allah. Na maskini kwa ile imani yake yeye ya dini aona hii ni dini, afuata kwa imani kabisa, kumbe maskini adanganywa. Kwa kuna haja pia kuwafikia kina mama zetu, tuwasomesheni, sababu wao ndo wanaolea watoto wetu. Mara nyingi sisi tuko kwenye makazi, asa sije mtoto wako wewe walelewa atishiwa na mambo ya kijinga kijinga, akiona giza ogopa. Kwa nini? Anaambiwa kuna mashetani. Ye haelekezwi katika kumwogopa Allah, haelekezwi katika kuogopa majini, sijui mashetani, sijui vitu gani. Asal Allah subhanahu wa ta'ala yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.